NTV, reimagining your world.
Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Engozi kintu kindi, engozi kintu kindi, bali ya Salomo wa baba, bali ya Salomo wa mawe, chininge na mwanzo mtuma, mutumbo mudiri wa zupu, akubetekeza gita, changamo masigazi babiri, bambaza kapala ge Salome, bamboza omonyo gweikuna, changa omwanya wali nkutsa, teka omwanya walyanga mawere serekentwe nkoba, kolera barona, kolera ngombe, kolera bakoro bange, kolera ngombe, kolera bazaire bange, kolera ngombe. Alidi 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 na filimoni yakugonzanga nokyo kigambo kinuma mu moyo. Alidye yansato moyo gwange, alidye yansato mutima gwange, alidye yansato moyo gwange, mala omutima gwange sigukola kandi mawe. Abaleba olusengo, abaleba olusengo, mawere komere tangaza. Baba na mama nawaeleza ukweli kabisa, Alidi na Filimoni walipendana, mapenzi yao kweli yakadumu. Wenye wivu wajinyonge sana, wenye wivu wajinyonge, wenye wivu wajinyonge kweli,
wenye wivu wajinyonge,
wenye wivu wajinyonge sana,
wenye wivu wajinyonge,
wenye wivu wajinyonge kweli,
wenye wivu wajinyonge.
Chambua kama karanga baba,
chambua kama karanga,
eti chambua kama karanga Salome,
chambua kama karanga,
chambua kama karanga baba,
chambua kama karanga.
Kolera barona, kolera ngombe, kolera bakoro bange, kolera
wanze.
Jamani, hapa ndo tunasema wapi hizo shangwe? Idhi nade. Udhi nade.
Idhi maber.
Hey, jamani, ber ber ber.
Ber kabisa.
Tumekita kambi katika kaunti ya Siaya. Tunakuja moja kwa moja kutoka hoteli ambayo inajulikana kama Akango Pride Hotel. Lakini kabla sijakujuza mengi, kwanza kabisa kelele kwa wanabendi. Wanabendi hoye! Siaya County hoye! Gumzo la Sato hoye! Wachimba migodi hoye! Ehe, mtazamaji wangu, tumejitosa ndani ya jarida la madini, ikiwa hii leo ndo siku ya pili na hii leo sasa tuko ndani ya Gumzo la Sato, na moja kwa moja hii leo mtazamaji wangu tutakuwa tunaangazia swala ambalo mara kwa mara tumesikiza kwenye maredio zetu, tumetazama pia kwenye runinga kuhusiana na swala zima la uchimbaji migodi. Lakini hii leo tumeleta kila kitu ground ndani ya Gumzo la Sato, kwani tunataka tusikize hizi simulizi za wanamigodi. Nasikia kwamba kuna vituko vingi sana ambavyo vinaendelea kule, lakini wengi wanasema jamani, utajiri wetu uko kwenye nyayo zetu. Wengine wanasema hela tunazo mfukoni, wengine wanasema kimeibiwa. Yote hayo tunaweka paruanja ndani ya Gumzo la Sato. Na katika mitandao yetu ya kijamii tumeuliza, je, Wizara ya Madini ifanye nini ili wachimba migodi wadogo wafaidi? Wizara ya Madini ifanye nini ili wachimba migodi wadogo wafaidi? Mie ni Frida Mwaka, siku zote nitaitika, siko peke yangu. Kikosi cha Gumzo la Sato kimejimwaya mwaya hapa. Nikitaja mtu jina tunapiga kelele za Wajaluo, si ndio? Tuende kazi. Bikazo yupo ndani. Huwa mnafanya hivyo? Nasikia nyinyi ndio mabingwa, mkifika kwenye matanga mnalia, mnapiga kelele, nizisikie sasa. Mshauri wetu Nasaha Bikazo yupo ndani. Vile vile pia tuko na jamaa fulani ambaye anajulikana kama Kennedy Juma Omondi. Huyo ni mchimba migodi, na pia tuko naye Joseph Ochieng Agina.
Asante sana mtazamaji, na pia vile vile tuko na wachimba migodi wengine, lakini moja kwa moja tu niruhusu niende kwake Kennedy. Kennedy, naona umesimama hapo nyuma. Ehe, chukua mikrofoni, kamata mikrofoni. Kennedy, tumesikia mambo mengi kuhusiana na wachimba migodi, mara maisha yenu yamo hatarini.
Yes. Yeah.
Wewe hii kazi ulianza lini na uliipendea nini?
Hii kazi ya gold hizi ndogo ndogo mining nilianza kama niko na miaka 15.
Na sasa hivi uko na miaka mingapi?
Sahii niko na 32 years.
Aha.
Yeah.
Ni kipi ambacho kilichangia ukaanza hii kazi?
Sasa hii kazi nimefanya miaka mingi kama miaka 10 hivi na but faida hakuna cause ukipata gold unaenda kuuza hapo iwezi maliza 6 months kama mtu hajaaga kwa shimo.
15 na
Sasa siku hizi nimeogopa kuenda mining.
Naam.
Yeah.
Kuna kitu ambacho umekisema kwamba hii kazi haina faida, lakini kabla hata hatujafika hapo kwa faida, jana nilikuwa nazungumza na bingwa fulani ambaye pia yeye amechimba migodi kwa zaidi ya miaka 20. Akaniambia, Frida, mimi nimechimba lakini kwa miaka 20 sijaona dhahabu. We dhahabu umeiona?
Yes, dhahabu ni ndogo ndogo unaona, lakini si kubwa venye watu wanasema dhahabu ni mingi hapo Ramula. Yeah.
Kwa hivyo naamini kwamba dhahabu si nyingi, ni kidogo tu.
Si unajua wenye wanachimba gold Ramula, hizi ma artisanal mining, huwezi chimba deeply. Sasa tunachimba za juu, hizo ndogo ndogo za juu.
Naam. Naam, kabla tujaenda kwa Joseph, umegusia kwamba kwa miaka 15 takriban hujaona faida.
Yeah.
Basi kwa nini unaendelea na biashara ambayo kaka huoni faida? Na kwa nini hakuna faida?
Sasa si unajua mi niliacha shule nianze kuchimba gold. Hapo nalia sana. Cause niliacha shule nianze kuchimba gold na sioni faida ya hiyo gold. Sasa kama nimesikia kampuni anataka kuchimba hii gold. Najua kama naweza pata kazi hapo nifanye juu cause kama nimeingia kwa shimo, nimeogopa shimo, inaweza anguka nikufe, nipoteze uhai yangu.
Uliacha shule darasa lipi?
Mi niliacha class 7.
Na sasa huwezi rudi class 7.
Siwezi. Mi niko na familia.
Ehe.
Yeah.
Jamani, Kennedy anasema aliacha shule na hawezi rudi. Kaka, kuna ngumbaru, unaweza rudi darasani? Huwezi. Joseph ako wapi? Ehe, Joseph, we na wewe maisha yako kama mchimba mgodi imekuwa vipi?
Yes, madam. Nimekuwa na changamoto kiasi.
Ulianza lini?
Now it is around 15 years nikifanya hii maneno ya gold. Yeah.
Hebu tuchoree picha kamili. Unajua leo tunataka tuelewe, huwa mnachimba vipi, mnaenda uchini wa kama kilomita ngapi? Tupatie hiyo picha.
Sana sana hapa Ramula tukifanya hii maneno ya gold tunaweza chimba kitu 10 feet kwenda chini. Juu gold zenye tunakula ziko juu. Ziko juu kabisa. Zingine ziko mpaka nje. Unaweza chimba hizi mchanga za nje, unaenda unaosha, angalau unapataka ya siku. Na hivyo tumekuwa tukifanya fanya tu hivyo mdogo mdogo na tunasonga songa na maisha. Yeah.
Kwa hivyo maisha imekuwa vipi? Changamoto zipi ambazo umepitia?
Haijakuwa poa vile, lakini unajua ni ile kipato kidogo.
Kwa nini?
Ile tu ya nyumba ya siku. Tunapata lakini ni ya siku.
Mnauza pesa ngapi?
Moso kwa siku naweza pata hata kama ni 1,500, 700, 300. Sasa inalingana uliamka saa ngapi, umefanya kwa muda gani, experience gani uko nayo.
Sasa wewe uko na experience ya miaka 15 una
Hii ya nje niko nayo. Hii ya nje nimefanya more than 15 years now, niko na experience. Hata ukinipea vitu za kazi sasa uniambie niende nikutafute na kuletea, juu niko na hii akili ya kuifanya.
Naam.
But changamoto tumekuwa nayo.
Na ni nini umekosa? Changamoto gani kaka?
Moso, hizi mambo ya gold imeleta shida sana hapa, sana sana hapa Ramula. Juu wengi wamekufa kutokana na mambo ya gold.
Sana sana wakati wa mvua unapata hizi mashimo yenye watu wanafanya inaboromoka, nasikia shimo imefunika watu watano, wanne. Lakini watu bado wako na bidii tu ya kufanya juu sasa ya tumbo, njaa. Njaa inafanya watu, hata mtu akikufia gold tena unapata tu kesho bado watu wamerudi kwa gold.
Shikilia mikrofoni vizuri. Ehe. Naam, na we mwenyewe pia kama Joseph unaweza kuwa labda uko na marafiki wa karibu ama familia ambao uliwapoteza ama pia ukashuhudia.
Mi nimeshuhudia wengi, hata kuna marafiki, kuna familia wetu wamepotea kwa hii mambo ya gold. Sasa unajua tunasemanga ajali haina kinga.
Naam.
Ikishatokea imetokea. Sasa inabidi hata kama tumepoteza wengine, inabidi hata si wenyewe bado tuendelee tu na hiyo kazi, lakini iko na changamoto. Yeah.
Naam. Haya, mtazamaji unasikia, wacha tusikie semi za mwanamke kwa sababu nimejuzwa kwamba pia wanawake si wachache. Jana Salim, lile jina la wanawake ulisema ni nini? Salim, ulisema ni mtu ule mwanamke ngangari, ule mwanamke ambaye anajitosa katika mhana utushi. Sasa tuko na Mhana Utushi hapa studioni hii leo, atuambie jamani, huyu mama akiamka asubuhi akienda kuchimba migodi na anasikia kwamba zipo changamoto kama zile, huyu mama wa imemfikia wapi ndo ajitose vile? Mhana Utushi wa studioni leo, karibu sana.
Asante. Mimi mi sichimbi.
Umeniambia kwamba wewe huchimbi, lakini umeshuhudia wanawake wenzako.
Naonanga tu wakienda huko asubuhi, hata sijui nini wanaendanga kufanya huko.
Ehe.
Cause hata mimi hiyo gold yenyewe sijui, sijawahi iona, naisikia tu.
Na wewe ni mkazi wa huku?
Mi ni mkaji wa huko.
Aha.
But mi nafanya biashara Luanda.
Aha. Na maswala ya uchimbaji migodi wakitafuta madini, labda wewe imekuathiri vipi? Jina ni nani?
Mimi venye walikuja na hii mambo ya watu wahame, mi nilinunua tu huko, mi sijazaliwa huko.
Naam.
Mi ni mnunuzi huko. Na kama kuna gold mi nimekalia juu na iwezi nisaidia, mi nilionelea vizuri, heri niwachie wenye wanajua kuichimba, niwachie shamba nifanye nini, bora wanaweza kunicompensate vizuri.
Kwa hivyo ulihama.
Mi nimekubali kuhama.
Aha. Kwa hivyo uko na shamba katika eneo gani?
Obwanda.
Obwanda. Ulinunua shamba Obwanda na sasa umesikia kwamba kuna madini pale na uko tayari kuhama.
Yes. Mi niko tayari.
Shamba lako labda saizi yake ni gani?
Karibu nusu eka.
Ehe. Sasa ukitaka kutoka unataka ufidiwe kama pesa ngapi? Mbona unacheka?
Hiyo nayo ni ngumu kujibu.
Kwa nini?
Hiyo ni siri yangu.
Eh? Hiyo ni siri yako. Lakini si ni vitu vya kawaida vinatokea, ama kila mtu ana negotiate kivyake?
Yes.
Aha. Aya, na hujasikia vituko vyovyote, labda changamoto?
Changamoto zenye wanapitia ni ile utatoka asubuhi ufikirie unaenda kupata, utashinda huko bure, ununue hiyo mchanga, nasikia unaweza ununua ukuje uoshe na utoke bure. Vijana wadogo wanaingia kwa shimo huko, Vijana wadogo wanaingia kwa shimo huko, wanafunikiwa na hiyo mchanga, wanakufa, wanapoteza maisha yao hivyo.
Naam.
Yeah.
Na watazamaji wanasema hujatuambia jina letu. Jina ni nani?
Jina naitwa Elseba Akoya.
Eh?
Elseba Akoya.
Elseba Akoya.
Yes.
Nani labda tu kwa mashabiki ambao wamekuja kushuhudia, kaka, labda unaweza chukua mikrofoni. Wachimba migodi Kennedy na Joseph, bado tutawapatia fursa mfunguke zaidi, lakini kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika uchimbaji migodi. Jana tulikuwa na mzee fulani akatuambia kuna kijana wa miaka 9 ambaye ana hela zaidi kuliko hata wazee. Akiingia hotelini wazee wanaamka wanampigia saluti. Vijana wadogo hawaendi tena shule kwa sababu ya uchimbaji migodi. Nasikia ndoa zimevunjika nyingi sana na Bikazi wako hapa kwa sababu ya hiyo. Amesema leo anakuja Siaya kupatanisha ndoa za watu ambazo zimevunjika kwenye migodi. Hebu tuambie kaka, umeshuhudia lipi? Jina?
Kwanza kabisa naitwa Francis Obwanda, mkaaji wa East Game Ramula, Obwanda A Village. Nimezaliwa hapo Ramula miaka 42 iliyopita. Nimelelewa hapo. Nimesha hata fanya hii kazi ya mgodi ndogo ndogo, nikaenda nikawacha. Changamoto ipo kwa ukweli. Hii kazi ya mgodi kwa area yetu hapa Ramula East Game imeanza, nimezaliwa nikapata mamangu mzazi kama naifanya.
Na mpaka saa hizi watu wanafanya hii kazi ya mgodi. Kwanza iko aina mbili, kuna ile ya mto, kuna pale mto unaita River Dhene. Watu waenda pale kwa river wanachimba chimba hapo kidogo kidogo wanapata mgodi. Alafu kuna ile pia ya mahali iko juu kidogo, kama sasa hii kama mawe tu mawe, watu wanachimba mamawe alafu wanaanika, wanashaga, alafu baadaye wanapata mgodi hapo. Hii kazi kwa ukweli watu wameifanya. Mimi pia nilianzisha, lakini niliacha kwa sababu sikuona manufaa yake. Jambo la kwanza, watoto kwa ukweli hawaendi shule katika area yetu. Unapata mtoto mdogo miaka 10, 12, asubuhi kabisa ashaenda pale River Dhene anachimba mgodi pale, hawaendi shule. Anasema tena shule kufanya nini? Na hapa shule utaenda usome, baadaye utafute kazi, ilhali yeye hapa akienda pale kwa river, anapata pesa zake ya.
Anapata shilingi zake mbili tatu. Watoto wao wanalipwa kama pesa ngapi ama wanalipwa kama mtu watu wazima?
Sio watoto hao, watu wakipata pesa, kuna wale wanunuzi wamekuja kuchukua mgodi kwao.
Naam.
Sasa wanapimiwa tu. Kwa ukweli, mtoto mdogo wengi wao hawezi enda nyumbani chini ya shilingi 1,000 kwa siku.
Aha.
Alafu gramu moja ni shilingi 13,000. Sasa wengi wanapata gramu moja kwa siku ama baada ya siku mbili.
Kwa hivyo mtoto mdogo anaenda nyumbani na shilingi 13,000.
Kama ni kidogo shilingi 1,000, kama ni kidogo 1,000, ile siku ambapo ametoka kidogo kabisa.
Aha. Ebu shikilia hapo sasa, ni kama gumzo imeanza kuingia. Bikazo, nasikia hela zinaokotwa hapa. Haturudi. Umesema Nairobi haturudi.
Wakaribishwa huko,
1,000 kwa siku tuna upunch.
Yeah.
Mtazamaji wangu, tuko katika kaunti ya Siaya na kama nilivyokuuliza katika mitandao ya kijamii, tunauliza jamani, wizara hii ya madini ifanye nini ili wachimba migodi wadogo wafaidi? Tunachukua mapumziko mafupi, tukirudi tunachimba za ndani ndani ndani, na nafahamu pia pacha wangu yuko upande wa pili wa studio, labda tutaungana naye baadaye katika taarifa zetu za NTV Weekend. Naambiwa hayuko, ni kama pia yeye anatafuta migodi atachimba kutoka wapi. Lakini mtazamaji wangu, tuelekee mapumzikoni, tunaelekea na bandi yetu Super nini? Super Squad, anaitwa Captain Roy mwenyewe. Tukienda mapumzikoni, tunaenda na wewe kaka, tupe moja. Ehe. Hey.
Thumu mawero molmos tiyo kaluwa. Thumu mawero molmos tiyo kaluwa. Chopo Migori tiyo Mabei. Chopo Mabei tiyo Kisumu. Chopo Kisumu chomo Alego. Chopo Alego Siaya kababa.
Revisha ushinde. Open and save in your KCB Gold Savings Account and win. 500K can hit your MMF anytime. One bedroom apartment ya 5.7 million can be yours. Revisha ushinde. KCB, for people, for better.
Sawa fresh, niko sete, niko fine, niko best. Sawa smooth, sawa fresh. Usiku mchana glow bila stress. Sawa smooth, sawa fresh. Niko sete, niko fine, niko best.
A thriving organization begins with one thing: a healthy mind. Join us for a live forum marking World Day for Safety and Health at Work 2026. This Monday, 27th April from 6 p.m. at Starbucks Hotel Eldoret and live on NTV. Under the theme, A Good Psychosocial Working Environment, the Pathway to Thriving Workers and Strong Organizations. Hear from experts shaping the future of workplace well-being. Be part of the conversation driving safer, healthier workplaces. Live Forum, real impact.
Wacha kujifanya hapa.
We know you, you are my sister. Mimi nakujua vizuri sana.
Please cheza chini, okay?
Itakuwa hard but sawa.
You can.
Hata wakati hakuna reason ya kuanza kuleta maneno, you'll find something to bring up.
Nataka kufanya kitu yani haraka upesi sana.
Nimeishi kama slave, nimeteseka maisha yangu yote.
Unapanga nini?
You've lost so much respect for me, Diana. Respect Tracy.
Noma.
Noma, brought to you by Nivea Nourishing Cocoa Body Lotion. Nivea Nourishing Cocoa, now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa, now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin.
Today's world, access to basic healthcare is still out of reach for millions in Africa. The World Health Summit Regional Meeting 2026 is a platform to share ideas, speak into what must change towards a healthier future. Be part of the conversation.
Karibu dala Siaya kababa, akango yala Siaya kababa. Rosie, atimina de jaduong. Rosie, atimina de jaduong. Parona duto akete lweti mama. Parona duto akete lweti mama. Rosina eh, eh, eh. Rosina eh.
We, na Wajaluo mnapenda raha. Bandi imeweza ijaweza? Iko sawa? Captain Roy, Captain Roy, wacha tusikie sauti ya Captain Roy kidogo.
Yes. Naam.
Captain Roy, kwanza kabisa unafanya kazi nzuri.
Asante.
Sauti imechongwa ikachongeka.
Nishafanya kwa muda.
Ehe, imefanya kwa muda kama miaka mingapi kaka?
24.
24. Na labda umejipata katika masuala ya uchimbaji migodi.
I'm 40 now. Yeah. Nimekuwa na mmoja wetu alikuwa tunacheza naye, alikuwa anaitwa Onyango Underage kwa jina la usanii. Sasa anachimba migodi kule sehemu za Bondo.
Aha.
Ndiye amenieleza kuhusu migodi. Aliniambia, "Roy bwana, tuache muziki tuende tufute pesa kwa migodi." Nikamwambia, "Uko na hakika? Niwache talanta niingie kwenye shimo?"
Naam.
Ala.
Kwa hivyo yeye aliachana na mziki kabisa, akasema pesa iko kwenye migodi.
Yeye aliachana talanta sana sana, anasema pesa iko kwenye migodi. Sasa namwambia, okay, pesa iko na unaipata kwa muda gani na how often? Sasa hapo sasa ndio kuna changamoto.
Kizungumkuti, kwa sababu Kennedy wanasema kwamba hawaoni faida, lakini unasikia kwamba kuna watu wengine wanaacha talanta wanajitosa kwenye migodi. Huyu kaka tulikuwa tunazungumza naye, kuna kitu ambacho ulikuwa unatuelezea, ukasema changamoto kubwa kabisa ni kwamba elimu imeshuka. Kwa hivyo vijana wengi wa huku shule no, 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 wamekataa.
Hawaendi shule kabisa, hawaendi.
Ehe.
Yeah. Sasa utapata kwa ukweli game hapo mwanzo ilikuwa inajulikana kama mahali watu wamesoma kabisa, wakati wa wenzi wetu anaitwa Odera Kang'o.
Naam.
Lakini kwa siku hizi tangu mgodi kuje, vijana wetu wadogo hakuna ule ambao anawafuatilia watoke kwa mgodi waende shule, waenda pale wanapata pesa. Hiyo ndio shida ambayo sasa, shida moja mgodi imetuletea ya kwamba watu wetu wengi, watoto wetu wengi waende shule, waenda kwa mgodi. Jambo la pili, haiwezi pita miezi 6 bila kusikia kwamba mtu ameaga pale kwa ndani ya shimo, amekufa kwa mgodi, haswa wakati wa mvua.
Naam.
Watu huwa nini inakuja sana, watu wanakufia kwa shimo pale.
Naam.
Yeah.
Aha. Na tumesikia kwamba kuna kampuni nyingi ambazo zinajitokeza hivi sasa kuwasaidia, lakini pia unapata pia wanakijiji ndio wengine wanakubali, wengine wanakataa. Sasa tatizo liko wapi haswa? Mbona mnakataa?
Swali nzuri, swali nzuri kabisa. Mimi kama Francis Obwanda nimeona kampuni nyingi zikikuja hapa Ramula.
Naam.
Wengine walikuja kama sijazaliwa, lakini ile nimeona na macho kuanzia 2011 wakati wa former MP wa Gem Jakoyo Midiwo, kulikuwa na kampuni walikuja naitwa African Barrick Gold.
Naam.
Walikuja kufanya exploration hii area yetu. Tukawa na Acacia, tukawa na Aviva. Sasa Shanta wamekuja. Na sisemi Shanta ni wageni kabisa.
Naam.
Ni kama ile kampuni sasa inaitwa Airtel. Tulikuwa na Zain, Centel, hizo zote, sasa ni Airtel. So hawa watu walikuwa wakipata wafadhili wengine wamejiunga nao, wana change jina. Sasa tumekuwa na kufanya exploration kwa hii area since 2011.
Naam.
Wakifanya hii kuangalia kama mgodi iko hapa. Hii mambo yote walikuwa wanahusisha wananchi kikamilifu. Mimi ni kama nilikuwa mmoja wao, nilikuwa ndani.
Naam.
Walikuwa wanahusisha wamama, vijana, watu wa kanisa, vikundi mbalimbali. Walikuwa wanaambiwa kwamba tumekuja hapa kuangalia kama mgodi iko.
Naam.
Na tukipata kama mgodi ipo, tutaanza mazungumzo kuanzia hapo vile tutafanya. So walifanya, ikakuja wakati mmoja akatuita pale CCA Ramula Church. Wakatuambia kwamba washapata mgodi ya Ramula vile iko na vile imelala. Sasa wakasema kuna njia mbili ya kufanya hii kuchimba hii mgodi. Jambo la kwanza kuna open cast. Jambo la ni method ya pili tuko na underground. Wakachukua watu wetu wakapeleka Tanzania. Pale Tanzania Shanta wanafanya hii mambo ya kuchimba mgodi. Pale Singida, mimi kama Francis na wenzangu tulienda pale Singida tukaona kwamba vile wanachimba pale gold.
Kwa hivyo mlifaidi.
Tulifaidi.
Aha.
Vile wanachimba pale wakitumia method ya open cast.
Naam.
Tukaenda pale New Luika wanafanya kwa method ya underground. Hivi sasa nikiongea pia kuna ile tunaita CSR. Wamechukua vijana wetu 6. Sasa hivi wanasomea pale Tanzania mambo ya kuchimba mgodi.
Aha.
Yes.
Naam, kaka, itabidi mkate kidogo Kalima kwa sababu ya muda na pia ningetaka kusikia semi za wengine. Kwa hivyo kile unajaribu kusema ni kwamba ndio changamoto zipo, lakini pia mmepata neema na heri. Bikazo, najua uko na maswali unataka kuuliza wajukuu wako, haswa yale ya ndani kabisa, kwa sababu umeyaleta mwenyewe ukanambia wengi wamekwambia unafika Kakamega, lakini umesikia kwamba kuna ndoa pia zinasambaratika kwenye migodi.
Wengine wameachana na mabibi zao kwa sababu ya migodi.
Haya ndio hao.
Wengine wameongeza mabibi kwa sababu ya migodi.
Kennedy, umeongeza, una wangapi sasa? Eh? Eh. Ashike mikrofoni.
Sasa hivi uko na bibi wangapi?
Mbona unaifikiria sana?
Mimi niko na two wives.
Wale wenye
Two wives.
Yeah.
Na uliwapata wote kwa migodi ama?
Mimi nilioa bibi wa kwanza akaa anafanya gold. Lakini kuanzia 2023 kampuni ya Shanta alinipea kazi ingine anaitwa kazi ya geologist is drilling. Nimepata pesa, nimesema hii pesa ni mingi, wacha niongeze moja.
Ukaongeza.
Na huyo mmoja ukamtoa hapo hapo. Yeye alikuwa yofanya kazi gani?
Hiyo si unajua kazi ya watu wa Shanta alikuwa anafanya kazi ndogo ndogo hapo kijiji. Kama wanatafuta hii gold iko. Sasa kuna wenye walikuwa wanafanya kazi siku 3, wa mama wanakaa tu. Wanafanya kazi siku 3, wengine wanaingia.
Ukaona pesa ni nyingi sana.
Watu yeah. Sasa hapo mimi nilikuwa nimefanya kazi after 3 months. Sasa pesa ikiingia kwa simu nimesema tu hii wacha nipeleke kwa bibi. Ingine nimenunua nayo masini. Sasa watu wanasema oh, Ken anapata pesa kwa Shanta, ni mtu wa Shanta. Walichoma hiyo masini. So yeah, sasa mimi niko bure tena.
Na sasa na umebaki na hao bibi wawili na hauna pesa tena. Na si ataenda?
Si unajua kama umeoa bibi kama uko na pesa, usimwambie bibi ati uko na pesa. Yeah.
Mwambie njoo tukae.
Hey.
Because wasemaje hapo? Hata Joseph unacheka cheka ni kama Joseph uko na wake wangapi?
Ni kama naye Joseph uliongeza na wewe?
Uliongeza kwa sababu ya migodi?
Mimi sijaongeza kwa sababu ya gold.
Uliongeza kwa sababu ya nini?
Niko nao wawili.
But tena niko nao mpango wa kando, tena niko nao wengi sana.
Shikilia mikrofoni vizuri.
Niko nao wengi sana.
Ehe.
Yeah.
Kwa sababu gani? Migodi inatoa pesa.
Unajua pesa ni kila kitu.
Eh.
Pesa ni sabuni ya roho.
Pesa ni sabuni ya roho.
Eh.
Santa.
Si waliimba pesa ni sabuni ya roho.
Kweli.
Eh.
Na ukiwa na pesa utafanya kila kitu.
Huo wimbo lazima Roy atatuchezea.
Ni kweli.
Bikazi, wasemaje? Sasa wanasema migodi haina faida.
Sasa
Haya, mara ndio hao wanasema
nimejua kwa nini wanasema migodi haina faida. Kwa sababu wakipata cha mkononi wanatafuta cha kiunoni.
Kweli kabisa.
Hiyo ndio yenu. Lakini lau kama mungekuwa mnaipata halafu unajua kabisa jana niliacha hapa, wacha nisonge hapa, basi haya hayangekuja. Lakini hata hivyo tuliseme kama vile ulivyolieleza ya kwamba mlienda mkafundishwa jinsi ya kuchimba migodi na mkaelezwa kabisa na mkajua. Nani kwanza alijua ya kwamba hapa mahali pana migodi? Na kama mlienda mkafundishwa, hizo shirika ambazo mnasema mlienda nazo zikawafundisha zikawaelimisha, mbona hazijatoa ama hazijajitengenezea mambo ya kuwa waifanye kama wawaajiri kama wafanyikazi, mashini zichimbe hiyo migodi, halafu nyinyi mchukue mkiosha? Ama uzuri wenu ni ile unaenda unachimba unapata mwenyewe?
Swali zuri kabisa, binti. Jambo la kwanza, hii mgodi yenye nilikwambia walianza kufanya uchunguzi 2011. Na hii mgodi yenye iko Ramula yenye iko mingi iko chini kabisa, kiwango kama kilomita 1 kwenda chini, ambapo wewe uwezi ukaingia pale uchimbe hii migodi.
Chini ni
Sisi wafanya biashara wachimbaji wa godi wadogo wadogo tunachimba hizi za juu juu, lakini mahali pesa iko kabisa ni pale chini. Hii ya chini hata ufundishwe namna gani huwezi fanya.
Tuwezi. Haya.
Lazima utafute kampuni kubwa ikuje kusaidia kutoa ile pesa mahali iko.
Ndio iwasaidie.
Ni kweli.
Naam, Bikadzo, Kwa sekunde.
Na wewe kama mzazi, manake mmesema ya kuwa sahii hata watoto hawasomi, alafu nyinyi wenyewe ndo mmesema pale mahali hapawezi isha miezi bila mtu kufariki. Mtoto kama huyo aliyesema wa miaka 9 na wengineo ambao wameshikilia vazi la huyo mtoto, mnabebaje nyinyi kama wazazi? Manake najua kabisa wazi ya kwamba wewe huwezi kubali mwanao akachimbe migodi.
Kweli kabisa.
Hawa watoto ambao mnasema wakipata pesa wanaingia kwa hoteli, wengine wanasimama. Mtoto kama yule hawezi ingia darasani akasoma na ako na miaka 9.
Haya, shikilia hapo. Hilo jibu utalijibu baada ya mapumziko mafupi. Kwa sasa mtazamaji, tuelekee mapumzikoni, tunarudi na mengi zaidi. Lakini kile ambacho kimenishangaza ni kwamba wanasema mkono mtupu wafanye nini? Haulambwi.
Haurambi.
Lakini pia huo mkono mtupu kisha una bibi zaidi ya mmoja, wawili, watatu na mipango ya kando.
Na mipango ya kando zaidi ya 1,000.
Jamani, mtatuonyesha mambo. Kaunti ya Siaya nimeogopa mimi.
Kweli.
Mapumzikoni.
Behind every diagnosis is a person. Behind every symptom is a story. And behind every question is someone just trying to understand what's happening to them. For too long, these conversations have been quiet, confusing, or completely ignored. But not anymore. A new space is coming for honest conversations, real experiences, and expert guidance you can trust. Something new is coming, and this time, it's personal.
Given the world economy and how things are moving, there is unfortunately also a number of private investors from US and Europe. They're pulling out. There's less aid money, as you know. And there's more south-south, both investment flows and trade. That's a good thing, by the way, because Africa and Kenya and this part of the world used to be too dependent on Europe and the US. So that's a structural problem and something we've been pondering. How could we help? How could we help get things moving?
In Europe and the US, the equity markets are more mature. The stock markets are much larger. The total market cap of most stock markets in African countries are minuscule compared to the total size of the economy.
Turn it up. Stay tuned, stay vibing. This is not just music. This is an experience. From the hottest chart toppers to the timeless sing-alongs, I'm serving you the ultimate vibe. Turn it up.
Look what the hot body can do.
It's DJ Zeddy.
Excellency Governor Dr. Jonathan B. Chelilim has announced a 100% waiver on all outstanding interests and penalties on land rates. To qualify, please ensure the principal land rates are fully paid and it will remain valid until 30th April 2026.
This is NTV.
Yajayo katika NTV Wikendi.
Hata waniite Kasongo, si soko hii inaendelea? Si barabara ndio hii tumejenga? Sasa wale watu jameni, hawana mpango yoyote.
Rais William Ruto asema lugha ya wananchi ni maendeleo.
Kwa nini mlitafuta madaktari ya Nairobi West Hospital ambaye si daktari ya Raila, wakaenda naye ng'ambo na Raila hakurudi?
Rigathi Gachagua na kikosi chake kikimfungulia kiatu Ruto huko Mombasa.
Shida hapa Kenya ni Ruto. Shida ni nani?
Serikali jumuishi ya Sutwa na Linda Mwananchi walikuwa Vihiga kujiandaa kwa mkutano mkubwa wa Kisumu hapo kesho.
The decision is very problematic because you take the instance of a woman who is pregnant at the moment and they experience a pregnancy loss and they present themselves to a clinic at the moment. It doesn't matter where that clinic is.
Ni hatia kuavya mimba. Uamuzi wa mahakama ya Malindi umewaghadhabisha wanaharakati wakisema madaktari wataogopa kutoa msaada wa kimatibabu kwa waathiriwa. Na katika jarida la madini leo, wakazi wa Embu na Tharaka Nithi wana matumaini ya kutoboa maishani kutokana na kupatikana madini ya shaba na coltan.
Waangalie vyenye watafungua hiyo mining, vijana wetu waingie kazi.
Wizara ikihamasisha jamii na wawekezaji huko Siaya.
What do you think of the setup?
Marvelous.
Yeah.
Scary.
Elisha Sinwan.
My name's Elisha Onyango. I'm an insurance liaison person for various companies that have insured with ICA Lion. I've been with ICA Lion as an individual for over 25 years. Many times I've gotten preferential treatment from them.
Can you give us an example?
Yes. So, an example is when we had COVID and everybody was financially down and we are almost closing, everybody was closing. So when we approached them, they said, no, you have been our partner for a long time to allow you to suffer, not to be on cover. So what did they do? They allowed us to continue the covers and pay later. They feel us, we feel them. Normally at my workplace, they would tell me that, do you work for ICA Lion or you work for us? Because of that kind of relationship we have had with them. To me, ICA Lion means peace, honesty, and transparency.
Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin.
This week on Foods of Kenya, we're immersing ourselves in the vibrant world of the Aembu community. We experience the legendary Mofo drummers, presidential performers, and now my personal dance instructors. Oh! Yeah, we'll try that later. From the traditions around Muratina to the incredible taste of goat meat dipped in honey.
Wanaweka nyama ndani ya asali.
This is heritage you can taste.
Hey, boss. Hii ni mzuri. Imejiuma.
Try not to bite your tongue. The Food is so much better.
Foods of Kenya, every Saturday at 8 p.m.
Panadol Extra provides 3 times more pain-relieving power than standard paracetamol for fast relief from strong pain like headache, toothache, and muscle pain. Stronger pain relief at only 20 shillings per pair.
On this World Day for Occupational Safety and Health at Work 2026, the Directorate of Occupational Safety and Health Services reaffirms its commitment to safer workplaces. Join us this Sunday, 26th April 2026 at 8:30 p.m. on NTV for a special documentary highlighting Kenya's progress toward healthier work environments. Under the theme, A Good Psychosocial Working Environment, the Pathway to Thriving Workers and Strong Organizations. Don't miss this powerful story of progress, people, and purpose.
In today's world, access to basic healthcare is still out of reach for millions in Africa. The World Health Summit Regional Meeting 2026 is a platform to share ideas, speak into what must change towards a healthier future. Be part of the conversation.
Migodi, migodi. Lakini mimi niko na swali.
Jamani, tumerudi ndani ya Gumzo la Sato na mtazamaji wangu, kuna hili swali ilikuwa tumeuliza, wizara ifanye nini isaidie wachimba migodi angalau wafaidike. Katika mitandao ya kijamii kuna bingwa hapa amenijuza, mbona inapotea tena? Amesema ehe, Frida, kusema ule ukweli, sisi kama wachimba migodi hatuwezi saidika kwa sababu walio juu yetu wenyewe ni wafisadi. Sijui analenga nani. Alafu kuna mwingine hapa namuona anaitwa Matthew Okeo amesema mimi nilikuwa mmoja wa wachimba migodi lakini iliniathiri kiafya, hata nashindwa. Kennedy anasema ako na bibi wawili kivipi? Bikadzo, hapo ni kwako. Lakini kabla hatujaenda mapumzikoni, kuna hili swala ambalo lilikuwa limejitokeza la elimu. Wacha tuzungumze na mwalimu, alafu baada ya kuzungumza na mwalimu kuna hii moto sasa imeibua mdahalo.
Oh, by the way.
Ehe, nafahamishwa kwamba hapa kuna mwalimu wa Brookhurst.
Naam, mimi ni mwalimu katika shule la kimataifa la Brookhurst, ingawa haya ni maeneo ya nyumbani ambapo nimesomea hapa, nimefunza mashule kadhaa hapa kama vile Barding na mengineo.
Ehe, jina? Naam. Aha. Aha. Naam. Naam. Sasa wanasemekana kwamba vijana siku hizi hawaonekani darasani. Wewe unafanya nini kuwarudisha darasani?
Kwa hakika hilo ni conversation ambao tunafaa kuwa nalo moso kwa stakeholders wote wa elimu na vile vile pia stakeholders katika wizara ya mining.
Naam. Naam.
Na kulingana na hawa ndugu wamejitokeza na kusema ya kwamba waliacha shule katika umri mdogo na wakajitoza kwenye migodi.
Migodi.
Kwa hivyo langu kama mwalimu ni kuwahimiza ya kwamba ni wakati ambapo mnaweza fikiria tena kurudi katika shule.
Huu Kennedy ana wake wanne, atarudi vipi?
Yawezekana, na it's a conversation ambao tunaweza kuwa nalo kupitia TVET, ambapo zile skills ambazo wamepata kupitia hii migodi ya kwamba wanaweza pata certification ya hizo skills na wapate kupata ajira kwingineko.
Naam. Naam, lakini labda kaka, kwa sekunde moja unasemaje kwa wazazi? Kwa sababu Bikadzo aliuliza swali zuri sana. Mzazi anamwona mtoto wake anaenda kuchimba migodi, kwa nini asimwambie a, kaa nyumbani, enda shuleni?
Swali hilo ni jambo ambalo linatokana na society ya kwamba hata wale ambao wamesoma ukiangalia kifedha hawapo kisawa vile. Na kwa hivyo kwa wale wazazi ambao wako na watoto wadogo, langu ni kuwahimiza ya kwamba education ni very important kwa masomo, ni very important kwa watoto wadogo, kwa maana inawasaidia hata kufikiria na kupanua mawazo kabisa.
Naam. Na unahisi kana kwamba hizi skills ambazo wanapata hapa za uchimbaji migodi Ni muhimu ziwekwe pia shuleni?
Ni muhimu.
Naam.
Kwa hakika ni hizi skills ambazo wanapata wanaweza zipata pia kule kupitia kwa masomo, ambapo wakienda kwa hizi vituo kama TVET na zinginezo ambazo wanaweza pata kujifunza hizi skills na mwishowe itapata kuwafaidi maishani.
Haya, wacha tupate hoja mtu mwingine. Sijui kama pia CBE na CBC inasaidia watoto huku wanaenda kuchimba migodi. Lakini kaka, kuna huyu Matthew ambaye amesema kwamba yeye aliathirika kiafya. Sijui kama pia wewe umechimba migodi huku, masuala ya afya kwa wanaume iko vipi?
Mi naitwa Paul Mbasa. Nimezaliwa Ramula.
Naam.
Kiswahili ni tabu kidogo, I'll speak in English. So what I understand with my community is that since I was born, they've been mining. But the mining that has been going on from in my area is mining that is very risky to the lives of those who are doing the mining. One, they use mercury, and they handle that mercury bare hand. That is direct effect to your life, to your health.
Inaathiri.
You understand?
Naam.
Two, my brother has talked about school dropouts. He has left out early pregnancy, and he has not talked about the spread in the highest spread of HIV infection in my area.
Kwa sababu kila mahali tumeenda tumeona onyo ya kwamba ehe.
Because high level of cash flow, uncontrolled cash flow, that somebody just wakes up in the morning, gets 7,000 in the evening, the river or to the pit, gets 7,000 in the evening, and you have a beautiful wife, and then he says, now this woman, I have to go with her with money. One, two, women are also into gold. If you ever worked around fisher folk.
Kaka, eka Kiswahili kidogo,
Yes?
Yaani hivi hujui Kiswahili hapo, usitukanganye.
unabadilisha kipindi chetu. Tunataka kusikia Kiswahili cha Ramula jamani.
Kizungu akijua Kiswahili
Kiswahili ni shida kidogo.
Hiyo unazungumza ehe, kwa hivyo anaenda
nani yawa.
So kitu nasema kuna wanawake wenye wanachimba migodi na kuna wanaume.
anachimba migodi. Naam. Aha. Aha.
Shida yenye inapatikana hapa ni ya kwamba mwanamke hata waipewa ile mawe ya migodi kama hana mwanaume kwenye hiyo shimo. So lazima uwe na mwanamume mwenye anakutongoza ndio uweze kununua ile mawe kutoka kwake, tena upewe bure, utanunua kwake, lakini yes, so that happens.
Sasa nitongoze alafu ninunue mawe, ananipea bure.
Hakupei bure, na nimesema wewe ni rafiki yake, wakati mmoja mnafichana, mnaenda mnalalana, mnarudi, lakini siku ile mawe umetoka imetolewa, utanunua kwake
Sasa hivi saa 12 kaka. Aha.
Tena na ameninini
hiyo mawe ya migodi. Yes. So this hii imeleta family breakups, imeleta teenage pregnancy, kwa sababu unapata mtoto mdogo anaenda shuleni, unampataka kila siku anaenda shuleni na ni msichana, matiti imeanza kutoka.
Naam.
Unaona hawa vijana wanatembea tembea hapa, kesho amempea shilingi 10 because that's not a problem to them. The following day amempea 50. Then this lady ana get used to this young boy. What happens next?
Anapata ujauzito.
na mimi nasikia hii migodi huwa inapunguza nguvu za nini za mashini.
Ehe, Bikati.
What happens?
Babu sema yeye ama la kwanza.
Sasa ndio nasema ile kazi inapunguza kwa sababu ile
Inapunguza ama haipunguzi? Na sasa kama inapunguza, mbona basi mwatongoza tongoza?
sasa si kuna nini pia kwa duka, lakini kitu mimi najua,
Kuna nini? Unaona sasa wewe una nini?
Alafu tuzingatie jamani, saa 12.
Kwa sababu gani wewe unachangia sana watu watongozane?
Ehe. Ehe.
Kwa hivyo kama
no, sichangii,
Hajasema watu
anasema kama hazisimami kuna madawa yako dukani.
sichangii,
Watanunua mamesi.
but probably that is what happens, because ile kazi hata wewe ukienda, me I've never gone into the hole.
Aha.
Lakini unatongoza hapo juu juu.
Mimi sijawahi enda huko chini,
Lakini unatongoza hapo juu juu babu.
lakini hawa
Aya, wacha tu. Ehe.
genuinely speaking, and this I'm very fair and very genuine.
Naam. Ehe. Ehe.
Kama if you have a pit, if you are a owner of a pit enye mawe yake iko na pesa, hawa wanawake watakuja wenyewe.
Naam.
Wanataka.
Yes.
Aha.
Kwa hivyo saa nyingine hata hamuwatongozi,
And what they will offer you anything.
Aha.
wanajileta.
They will offer you anything.
Aha.
Sasa baada ya kama tuseme miaka 2, hizi migodi zinamaliza nguvu zenu za kiume. Saa hii ule babu amesema na wanawake wawili na mipango haihesabiki. Baada ya miaka 2 mashini ikilala, hao wake wote watakuwa mali ya nani?
Kuna foreigners pia wamekuja pia.
Umesema foreigners nao wanaingia nao.
Hapa hatulali.
Foreigners pia wamekuja, kuna watu kutoka Migori wako hapa.
Hapa hakulali mtu.
Anyway, that is that. But the truth is, ile migodi inachimbwa kwetu kwa hivi sasa, ama tangu mimi niwe mtoto mpaka leo, it is uncontrolled.
Naam.
Kwa hivyo benefit yake haiwezi onyeshwa.
Aha. Naam.
Huwezi, it's not practical. You cannot hold it like this and show that this is what I got from mining.
Haya, wacha tumsikie huyu kaka, alafu baada ya habari tutarudi kwa huyu kaka. Kaka, umetabasamu sana, lakini kuna mambo mengi ambayo yamejitokeza hapa. Tukimalizia kwa sasa, tutarudi tena. Wewe umeona vipi hili swala zima la uchimbaji migodi?
Oh, kwa majina naitwa Jack, mchimbaji wa magodi hizi ndogo. Mi nimeichimba almost 20, niko na wanawake wawili.
Uko na wake wangapi na wewe? Maokoto.
Kila mwanaume hapa kuna wake wawili.
Kwa hivyo hapa hakuna mwenye chini ya mwanamke mmoja.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Na nikiwaangalia hata hamna nguvu hizo.
Ehe.
Nimefanya hiyo kazi kwa miaka 20 saa hii sasa, lakini niliamua kuiwacha.
Aha. Kwa sababu gani?
Sababu ya kuiwacha, haina faida. Wewe unaenda kufanya kazi, lakini mwenye anaenda kupata faida hiyo kazi yako ni mtu mwingine, ni boss. Nasikia kuna boss mwenye anakuja kuchukua hiyo mali.
Lakini umetoa wapi nguvu za wanawake wawili kaka, kama haina faida?
Haiko kama kawa hiyo iko hiyo ya mwanamke iko, hata umechoka kiasi, lakini yake moja tu iko na analala tu. Yes, hiyo ni kawaida ya mwanamke,
Unajua mimi nimewasikiza, lakini sasa nimejua si ati kwamba hiyo migodi haina faida,
Bikazo kwa sekunde.
haina faida.
lakini ni kwa sababu ya vile mlivyoichukulia na yale mnayoyafanya.
Haya.
Lau mngekuwa mnajua kabisa shilingi na shilingi ndo shilingi mbili, mngepata faida, lakini nyinyi shilingi na shilingi ni zero kwenu.
Ehe. Haya, shikilieni hapo jamani, mtazamaji wangu, tunachukua mapumziko ya kusoma habari, lakini baada ya taarifa za NTV Weekendi tunarudi hapa. Bikazo hili lazima tulimalize.
Sijawamalizia hawa mpaka niwasute.
Ehe, tunarudi hapa tusikie semi mbili tatu na pia tujue suluhu ni gani. Ni Frida Mwaka, nitaitika kwa muda usio mrefu na kuletea habari.